Mmoja katika matukio yalompitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Matukio kama haya yalipatikana kwenye mwezi kama hunu Dhulqaada, lakini yalikuwa katika mwanzo wa mfungo pili. Kwa kuwa nafasi siku hizi ni kwa zamu, kuna siku zako, tumekuwa kama wanawake wana siku zao, na sisi makhatibu tumekuwa tuna siku zetu. Sasa munasaba imekuja, siku yangu ni ya leo, nimeona maadamu Dhulqaada, hata kama Dhulqaada imetoka, ni muhimu tulijue hili tukio kama hili, namna gani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kupitikiwa na tukio ambalo likaitwa Sulhul Hudaybiyah, Al-Hudaybiyah. Hudaybiyah ni sehemu yajulikana maarufu karibu ya Makka, na ikaitwa Sulhul Hudaybiyah kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya Ghazwatul Muraisi, baada ya vita vya Bani Mustaliq vilikuwa kwenye mwisho mwisho wa Shaabani, aliporudi kwenye vita kama hivi, kuna saraya alizituma. Saraya ni kutuma delegation iende kwa niaba yako wewe. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa Uislamu sasa umeenea sehemu tofauti tofauti, watu wameupenda Uislamu, Mtume alipata ndoto sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa amekwenda Maka na ameona baadhi ya masahaba wengine wamenyoa, wengine wamepunguza. Akawaeleza masahaba, wakafurahi sana, akamwambia sisi tutakwenda Maka. Akamwambia naam. Akaazimia, nataka tutoke twende Maka. Baada ya ndoto kuwa mimi nimeota ndoto, mimi nitatufu na tufu. Bas masahaba walifurahi furaha kubwa sana. Na kwa nini wasifurahi? Leo ikiwa mtu tu ataambiwe na mtu, bwana mara nitaka nikupeleke Maka, peke yake tu, hajui enda na nani wala na nani, atafurahi. Je, wewe wajua wenda na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Na hii istishar, hii hisia bado iko watu wako nayo, ni kuhisi tu, mimi natufu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi nasai na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio kaona Mtume sallallahu alayhi wasallam akasemaje? Al-umratu fi Ramadhan hajjun ma'i, ukienda umra ndani ya Ramadhani ni kuhiji na mimi. Lakini je, wenda umra Ramadhani wanao hisia hii kwamba wewe wahiji na Mtume? Sio umehiji, hajjun ma'i ni kuhiji na mimi, sio amehiji na mimi, ni kuhiji na mimi. Hii kuhiji na mimi, yani wewe hisi wafanya ibada uifanyayo wafanya pamoja na kusuhubiana na nani? Mtume Muhammad sallallahu, yani fi maiyati Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakuna kitu kama maiya. Kama kuna kitu mtu akitamani, atamani kuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na yeye, ma'ahu wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu alitueleza katika Qur'ani aya tofauti tofauti, akasema Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ma'ahu, wana sifa mbili, ashiddau ala al-kufari ruhamau. Bas, ukiwa na sifa hii jua wewe walladhina ma'ahu. Na ukipata hii kuwa wewe walladhina amanu ma'ahu, wale walioamini na mtume zama zozote, ujue natija yake ni hini aliyosema Mwenyezi Mungu, yauma la yukhzi Allahu alladhina, yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'a. Ya salam, ile nafasi atakayokuwa yuko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, maadamu na wewe walladhina amanu ma'ahu, na wewe hutopata khizi. Mungu atujalie tuwe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiwa na yeye yuko tayari kuwa na mimi na wewe, lakini swala tujiulize, tuko tayari kuwa na yeye? Kuwa na yeye ni umeambiwa ashidau ala al-kufari, kila jambo ambalo kwamba laonesha ni kusherehekea, ni kufurahikia ukafiri, atana nalo. Ruhamau bainahum, Kila jambo la kuonesha kuwa wewe una sikitiko kwa waumini, lishikilie jambo kama hili. Kuwa rahim, kuwa rahim ili upate kuwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu sifa yake yeye Mwenyezi Mungu alimsifu, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim au raufur rahim. Unaona rahim. Sasa ukiwa unataka kuwa na rahim, taraham, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, arrahimuna yarhamuhumur rahman jalla wa. Unaona? Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifurahi sana kupata ndoto kama hii kwa sababu ya kwenda masqat raasihi, na kama ilivyokuja katika baadhi ya athari au baadhi ya akhbar, hubbul watan min al-iman. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa yuagura kutoka Maka kwenda Madina, alizunguka akaiangalia Maka, akaambia wallahi ya Maka innaki la ahabbul biladi ilayya walaula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu. Wewe wajua kwamba wewe ndio mji ninaokupenda zaidi. Leo kuna watu hawapendi miji yao, ajabu, na huona haya Said, na lao si watu wako kunitoa. Ni mtu mimi nikimuita mtu nyoto zunguka nyuma basi taketi kule mimi sasa. Lao si watu wako kunitoa huu mji, mimi singetoka, lakini mimi nakupenda sana. Sasa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo apata ndoto ya kurudi zake masqat rasihi, mji aliozaliwa. Sisi hukwambia mahala kulipozikwa kitovu changu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatangaza kwamba jamanini, twenda umra sisi. Maswahaba wakajifunga na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qurabata 1400, watu 1400. Ishike hii idadi, watu 1400 wote wendao Maka na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, liqada'i awwal umratin lahum ba'da alhijra, kwenda kutekeleza umra kuanzia gure Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu mwaka wa sita, miaka sita imepita hajawahi kufanya umra. Ngoja nikafanya umra. Wakabeba silaha kwa kuogopa kusije kukapatikana hijacking. Wao wendao ni umra, lakini so wewe wenda safari hata kisu basi ubebi. He. Umeona? Ni muhimu mtu akisafiri beba vitu ambavyo kwamba waweza kuvihitajia njiani. Beba, si makosa. Kama wewe mbona wewe umebeba kisu? Sasa mimi nenda safarini, naweza kutokea lolote, naweza kuhitaji chochote, hata nibebe hichi kisu. Wakabeba silaha tawaqquan li sharri Quraish, kuogopea kusije kukapatikana shari yoyote kutoka kwa Makureishi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofika Dhul Hulaifa, hivi sasa kwajulikana kama Abyar Ali, ni miqati ya watu wa Madina. Miqati juzi tumeelezea katika masala ya hija, waqata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema Dhul Hulaifa li ahli al-Madina, na hii ndio miqati iliyokuwa mbali sana. Na zamani tulikuwa sisi wa Afrika twaweza kwenda zako Maka kisha ukatoka wakati wa kuhirimia hija ukaenda zako Madina, lakini sasa yao ukiingia Maka ruhusa yako ya kuingia, kutoka ya serikali hawakuruhusu toka, kisha kuingia umeingia. Mimi ndio Madina jamanini. Hata panda treni, maana treni haikuna kushuka njiani. Ni moja kwa moja Maka mpaka wapi? Madina. Ngao kwenye gari waweza kusema huweza kusimamisha gari akavuya. Treni ikitoka Maka mpaka ruhusa, kuna ruhusa. Ndio Madina kufanya nini? Nendao kutukua ruhusa. Hataki kujua. Mtume swalla sallam akahirimia umra. Na ilikuwa amefanya kusudi avae ihramu aonekane. Hey jamani, ni ihramu na ngumi na ngumi wapi na wapi? Ili yoyote amuonaye ajue kwamba huyu ametoka kwa nguo za ibada. Wajua kuna nguo ukionekana wewe wajulikana nguo hizi huku si za zita.
Ukifanya vita ni wewe tu, zita zimekuzidi. Ela mtu amevaa kanzu na ziemba, ngumi hizo za nini? Mpaka apigane na kanzu na ziemba. Huyu angekuwa vaa tracksuit ingekuwa hii hapa. Sasa kuna nguo mwenyewe tu ukivaa zile nguo za kupa amani, za kuonesha kwamba mimi natangaza amani. Na ndio ukaona hata watu wakiwa na maandamano saa nyingine huvaa skafu nyeupe, kofia nyeupe, kusudi kujulisha kwamba leo ni siku ya nini? Amani. Lakini wakivaa nguo nyeusi hatari. Hata nguo wenyewe wameweka. Akatoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na akamtuma Busr bin Sufyan ila Makka liyatihi bi akhbari Quraish wa rududi af'alihim. Angalia jamanini, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisema huyu ni mtume, kwamba Mwenyezi Mungu hamuachi katika kila step, kila jambo, kila nyanja. Lakini hakuketi akasema hata niketi kiutumi utumi. Ubinadamu ni muhimu. Nenda kapate, niletee information. Vipi huko? Kuna mambo gani? Kuna mipangilio gani? Kwaendelea nini huko? Kuna watu wao kwambia akishakuwa wewe umekuwa tuko na shekhe, hakuna neno, mwenda safari hamuna spare tire, hamuna jeki, nini, tuko na shekhe. Wewe utakwenda kulala mwituni. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini lazima uweke ile sunnatullah, aqilha wa tawakkal, fanya kisha tegemea. Sio seme Mungu huko wate gari bila kutia loki, majanki watakwenda na kila kitu. Tena na Mungu mmekuatia wewe nilindie. Mungu hatiwi hivyo. Mungu ndo alivyotufundisha. Kakwambia mwisho wa alaihi fatawakkalu. Mwisho sasa, mwisho baada mmekamilisha kila kitu, sasa tegemeani. Kwamba usiate kumtegemea Mwenyezi Mungu, jumla umetia kufuli, jumla umeweka CCTV, jumla umeweka askari, jumla kwanza hapo kwa askari ndo rahisi sana kujepo. Basi juzi ilikuwa hiyo amenipa dawa kalala, ilikuwa hiyo ukapewa dawa. Subhanallah. Waislamu walipofika sehemu yaitwa Asafan baina Makka na Madina, Busra alirudi akaita habari kwamba ya Rasulullah, jamaa uko nao washapata information kwamba wewe umetoka wendao Maka. Na hii uelewe, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikiishi na watu, na hili jambo halikuchukua hata siku mbili kutangaza na kuondoka, lakini information tayari umefanya nini? Wewe usiketi kwa hao jamaa zangu, uketize nao msikitini. Hey, soma tarehe upate kujua somo. Wakati wa Fathi Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitangaza haswa, hakuna mtu kutoa habari. Mmoja akaandika barua akampa mwanamke, nenda kapeleke Maka, mwambie mtume uyao, peleke jamaa zangu, mwambie hey, kila mmoja azenge kitoto aingie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa habari, kuna mwanamke amepewa barua, akamwita Sayyidina Ali na sahaba mwingine, nendeni mahala fulani kwenye mti mtamuona mwanamke ana barua. Wale wakaenda mpaka pale aliposifiwa. Sayyidina Ali bin Abi Talib akamwambia tupe barua. Mimi sina barua. Bwana tupe barua. Sina barua. Mimi sina barua. Yahi tupe barua. Mtume ametuambia tuje hapa. Sisi hatukuja bahati nasibu. Angalia GPS hiyo. Kiwa huna imani sema alijuaje? Wewe umezoea mpaka uangalie kitu kwenye mobile ndo kikwambie. Ya mzungu ina nguvu, ya Mungu ndo ya nguvu. Innahu ala kulli shay'in qadir. Sayyidina Ali akamwambia wallahi tutakuvua nguo moja baada moja, au utaitoa barua. Alipoona mambo yamekuwa ya kweli haya, fungua skafu akaitoa kwenye nyee. Angalia watu walivyokuwa mahodari. Hela wewe utaiwa barua hutoa kwenye nyee. Fanya teza na wanawake nyie. Kisha wewe fanye mimi mke wangu anidanganye. Sema omba Mungu asikudanganye, lakini akitaka kudanganya wewe mai utaitamma. Fungua nyee hapo. Hii poleni. Aliona sasa nitavuliwa nguo. Ha? Sahaba wa Mtume, msitoe siri. Ya fulan ando Nini ilikupekea? Akamwambia Rasulullah, si unafiki wala si ukafiri, nimeogopea tu familia yangu. Tena Umar akasema, ya Rasulullah, mimi naona amekuwa mnafiki. Akamwambia ya Umar, wama adraka innahu badriyun, huyu amewahi kuhudhuria zita za Badri. Innahu rajulun yuhibbu Allaha wa rasulah. Bas. Lakini ali muone hivi vitu vatufundisha namna ya kukaa na watu. Sema huyu hana neno bwana. Khudhu hidhrakum, lazima uwe na tahadhari, si kila kitu cha stahiki kuaminiwa. Usijitie katika mahala pa wasiwasi, lakini usiamini tu 100%. Na ndio ona Mtume sallallahu alayhi wasallam alituweka kaida akakwambia, ahbib habibaka haunan asa an yakuna baghidhaka yawman wabghadh baghidhaka haunan asa an yakuna habibaka yawman. Ukipenda usimalize, ukitukia usimalize. Sio umemtukia mtu mimi leo, kuna siku tanguka ndiani hakuna kukupa mai ila yeye. Sipendi yule bwana. Mimi yule hata peponi sitaki kumuona. Uliambiwa wewe utaingia? Si mwanzo uingie wewe. Asopenda mtu mwenye chuki. Mwenyezi Mungu asemaje? Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin. Sasa wewe taishi fil ghilli fi dunya. Hadhi awsafu ahli aljanna. Watu wa peponi sifa zao hawana chuki. Ukitaka kujijua wewe wa peponi, jiangalie una chuki. Ukijiona una chuki bado huyawa visa huyaitewa. Safisha moyo wako, toa chuki, toa chuki, uwe mtu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa habari kuambiwa bwana, hey, Makureshi huko washapata habari na wamekaa wakasema Muhammad haingii, haingii. Jamaa wewe kufanya umra, hakuna cha umra, tarudi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fastashara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ashabahu, kakaa kwa kushauriana. Umeona Mwenyezi Mungu aliwasifu waumini tu akasema wa amruhum shura bainahum, mambo yao ni kushauriana, sio kuamua tu. Angalia aya ya kuelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sifa zake ina ajabu sana ndani. Mwenyezi Mungu alimuelezea Mtume akamwambia fabima rahmatin min Allah, si jingine wewe, si malezi bora, si nini, si fabima rahma, ni rahma tu Mwenyezi Mungu, linta lahu, ulikuwa laini. Manake utakapokujiona una sifa nzuri, utakapo umejiona waishi na watu vizuri, usiseme ule hakulelewa, si tumelelewa. Ni fabima rahmatin, bas bas, ni fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhan. Elewa, ukiona watu hawakupendi, ukiona watu wakukimbia, ukiona watu hawakutapilii, ujue una tabia wewe kwamba ni fadhan ghalidha alqalb. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb, moyo haukubali kuambiwa. Kuna watu sema mimi bwana siambiliki. Sawa, sababu ni ghalidha alqalb. Mumin atakiwa awe sahlul manal, kila mmoja aweza kuzungumza na wewe, kila haogopi. Yani kuna watu mtu amemwona amekosea, lakini ule tateta na mimi maisha, na yeye ujisifu kwa hilo. Subutu butu, mimi mtu anambia we, hii namba mbaya. Na kweli namba mbaya haingii peponi. Peponi ungia namba nzuri tu. Usijisifu na maovu. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawli, watu wangekukimbia, watu wangekuwa hawaketi na wewe. Kila mmoja raha yake kuwa karibu na Mtume swalla sallam. Bal angalia ziada, kijana akirudi huulizwa, hal raaita Rasulullah, leo umewahi kumwona Mtume? Bado baba. Ha, nenda nenda kamwangalie tu urudi. Lakini kuna watu ukisikia ni yeye uko nani Izudini leo ndo uko Shibu, ameenda kuswali kwingine. La ilaha illallah. Hatari. Itakaungao upate ngazi mumoya bosi, leo utakuweko Shibu. Alhamdulillah, kuna mtu ngaa huya lamfadhu min. Sasa tumefika hapa sifa za Mtume. Angalia Mwenyezi Mungu sasa hapa anavyotuelezea masala. Fa'fu anhu, wasamehe. Asamehe wao nani? Alokosea. Ukimsamehe mtu usikome kwa kumsamehe, wastaghfir lahu. Ukimsamehe mwambie mimi nimekusamehe na Mola akusamehe. So haya, nimekusamehe lakini ndo zako tusionane. Bado huyakamilisha. Angalia Mungu anatupangia namna ya kusameheana vipi.
Ha? Fa'fu anhum wastaghfir lahum. Na ukisha kumwombea mtu msamaha ni alama ya kuwa wewe na yeye kwenye nyoyo zenu hamuna. Washawirhum fil amri, hao hao walokosea ukawasamehe ukawaombea, usiwakate tena, waambia basi mimi na wewe lakini mpaka hapa mbali mbali. Washawirhum fil amri, shauriana na wao. Sasa huyu amekukosea ukamsamehe ukamwomba msamaha, waambiwa shauriana. Sio kukosea. Kuna watu hawayui mshawara kabisa. Sasa Mtume swalla sallam akawataka ushawara masahaba zake. Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Rasulullah, si tumetoka twenda wa Maka, hakuna kufunga breki. Breki ya kwanza wapi? Si tumetoka Maka, kwani si tunataka kufanya nini? Umra, twendeni, si tumeshahirimia, hakuna kurudi tena nyuma. Angalia namna gani, si kila unaloliazimia wewe useme a kuisha, meshaamua, mmeshaamua, meshatoka. Sikiliza vizuri. Faman saddana anhu, atakaye kutukataza kufanya umra, Sayyidina Abubakar yasema qatalnahu, tutapigana naye, hakuna kurudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia umdhu ala ismillah, twende, si mwataka hivyo. Kuna mwingine ana maoni mengine, watu wote namna hiyo. Ndio Sayyidina Abubakar ndo mpole. Wayua mahala mpole akiwa sisi Waswahili kwambia hiyo bubu amenena, ikiwa sosema amesema, ha wengine huyo Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar atanena nini hapo? Atamwambia Rasulullah, tutoe panga kuanzia hapa, twende na panga swazi kwa yu namna hii. Ikiwa Sayyidina Abubakar ni mtu ayulikana mpole, mtaratibu, ameamua twende, atakaye kusimama mbele yetu tutapita naye, au kwa lugha yetu kula wao, sio hata kutukataza wewe, utapambana na sisi, hatukuati. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hapa Asfan, huku Makureshi wametoa watu sehemu tofauti tofauti. Mmoja ni Sayyidina Khalid bin Walid, lakini kabla hajawa Sayyidina Khalid bin Walid, hapo ni Khalid tu. Maana kuwa ni Khalid tu ilikuwa hayasilimu. Ametoka na watu takriban 200, wakafika karibu na Asfan. Walipofika wakati wa dhuhuri imefika, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaswali nao swala ya dhuhuri kama kawaida. Khalid akamwambia, hey, subirini, msiwe na papara. Hawa kuna swala waipenda kushinda mali yao, kushinda wake zao, kushinda watoto wao, nao swala ya alasiri itafika. Wakiingia kwenye swala ya alasiri, wakisujudu tu nao, manake na hawa wakiwa kwenye sida hawasikii kitu. Hapa msikitini watu wasujudu kwa kukefeni mwatu, imamu ndo atatoka wa kwanza. Utoka vipi? Mshindo ndo ulonitoa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kumaliza swala ikateremka wahi, haya hakuna kuswali tena namna hiyo, lazima muswali kwenye kivita. Sasa salatul khof ikaanza hapo. Ile swala wewe wataka kuswali uko safarini, gari imeharibikia mahala, sio msimame yetu mwelekee kibla, akayafisi akayasimba akawatafuna. Mwayua hili pori hapa haliaminiki, swalini kimpango. Waswali wengine huku wafanya nini? Huwalinda. Sasa wapenda mno jamaa, mutakuya kuliwa. Baba na shundwa akawatafuna tafuna sehemu fulani nyote hapo. Swalini kimpango. Sayyidina Khalid ngoja sala alasiri, marona gurupu zimekuwa mbili. Mtume swalla sallam ameswali na gurupu moja imekaa na silaha huwalinda wale. Raka moja, raka pili wale wakajikamilishia wenyewe. Wakaja wale wengine wakaanza na yeye. Ha, system gani tena hii? Fanya matezo eh. Hii ndio system wa mayantiqu anil in huwa illa wahyun. Pia uelewe, Mtume uko safarini atoka Maka kwenda Madina, ilikuwa aweza kufanya jamu takdim, lakini tusalini kwa wakati wake.